Hi guys, karibuni tena katika channel yangu kwa mara nyingine tena. Kama wewe ni subscriber wangu wa siku zote na kupenda sana, endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Na kama wewe umestop by tu kucheki hapa mambo hapa na pale, tafadhali subscribe hapo chini ili ujue mambo mazuri. Na leo nawaletea makeup hiyo kama mnavyoiona, makeup pambe, makeup moto. Jinsi ya kupaka hatua kwa hatua na product gani nzuri ambazo zitakaweza kupaka makeup ya aina hiyo. Kwa kuanza tunaanza na brow gel kama mnavyoiona kutoka Zamora, na anatumia brush hiyo pia kutoka Zamora. Unachana nyusi zake kama unavyoona. Kisha anatumia brow pomade pamoja na brush yake angle brush, unachorea nyusi zako kwa style hiyo taratibu. Kisha utatumia concealer kushape wanja wako vizuri. Tafadhali unaweza kutufollow @zamora_brands Instagram, utatupata. Na hizo natumia blending brush pamoja na hiyo eyeshadow kutoka Zamora. Pia ni eyeshadow nzuri, very pigmented na inakorea sana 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 sana. Natumia hiyo blending brush pia kutoka Zamora kama mnavyoona, na blend kuanzia kwenye outer corner ya jicho kuja kati. Na hapo natumia hiyo hapo rangi ya pink, nazichanganya hizo mbili.
I've been reminiscing, baby, I'm missing what.
Kisha nakuja kutumia kope, ni kope mchambuko. Kope mchambuko, kope nzuri sana. Natumia pamoja na hiyo gundi yake, inakaa kope yako muda mrefu. Ndio kope ndio. Kuna kope za aina nyingi kama mnavyoona, hiyo ni inaitwa Fifi, lakini kuna kope za aina nyingi, na usisahau kusubscribe hapo. Ewe mrembo mrembo mzuri mzuri. Kisha natumia hiyo primer. Hii primer ni moto, yani hasa kipindi cha joto au sweti wala hautoki uso wako hautoi mafuta. Ni primer moja nzuri sana. Kwanza ina smell amazing, ina smell nzuri. Kisha nitachukua hiyo sponge yangu kama mnavyoona ni super soft sponge, na foundation hiyo ni Honey kutoka Zamora. Foundation ambayo inaziba yani kwa haraka, ni smooth curve kama mnavyoona, ukiangalia upande huu na upande huu mwingine. Yani piga simu namba hizi hapo uletewe popote pale ulipo. Ni foundation ambayo inaziba kila kitu, kavu, waterproof, oil control. Yani kama mnavyoona mrembo watu, kuna kidoa kinachoonekana? No. No. Kisha natumia concealer. Baada hapo una blend kwa kutumia ile super soft sponge. Baada ya hapo tutachukua tuna seti na hiyo Zamora Matte Finish Loose Powder. Mimi nitatumia ambayo inaendana na rangi yake. Hiyo ni setting kwanza, kama mnavyoona ni super soft matte. Mtu amekuwa mkavu vizuri. Kisha unakuja kupaka poda ya rangi yake. Unatumia pia brush kutoka Zamora. So unapaka uso mzima kama hivyo. Kisha tunatumia HD Loose Powder. Sawa, hiyo ni translucent, ni laini, kavu, soft. Yani ukipaka kama hiyo ni laini mno, soft ukipaka usoni jamani. Ingine Zamora, buy with a confidence. Jamani, Zamora, buy with a confidence. Unanunua kitu unajiamini, kwa hiyo una seti zile sehemu zote. Baada hapo tunatumia hiyo HD Matte Powder kwa ajili ya contour, just a little bit contouring, sio ile mambo mengi, ni contour chache tu kidogo, ni kagramu fulani hivi amazing. Unajua yule mtu anataka makeup conky, ndio hii hapo. As usual tunatumia hiyo lipstick. Pia lipstick ziko nyingi jamani, ziko nyingi nyingi sana. Ukiingia @zamora_brands utaona kuna lipstick nyingi nyingi sana, unachagua wewe unaoipenda, ila hapa leo tunaenda na nude.
Kisha tukaweka na gloss kama hivyo ili kuleta. Tunapatikana Mwenge, Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania. Kapendeza, very simple ila kapendeza. Tunamweka na little bit highlighter ili agrow. Jamani, product zetu ni original kabisa. Sasa ngoma hii hapo. Hii sasa hiyo ni matte finish, yani hiyo skin like a milk. Ukipulizia unakuwa na ngozi kama unaogea maziwa. Tazameni, ngoja vuti kwa karibu. Warembo, thanks for watching. Please usisahau kusubscribe, share, comment and like. Nawapenda sana na endeleeni kuwa katika peji yetu ya Jifunza Urembo pia Instagram kwa mambo mazuri mazuri yanayoendelea. Kaeni mkao kula, video zinakuwa ziko nyingi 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 nyingi. Chochote mnachotaka kukijua ndani ya Jifunza Urembo, tafadhali subscribe to watch more. Nawapenda hadi siku nyingine kwenye video nyingine. Bye bye.